Ukarabati huu ni muhimu sana kwa faida na maslahi ya nchi yetu. Ukarabati huu tuliahidi hata katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukasema pale bungeni kwamba sasa tunakwenda kukarabati uwanja. Kwa hiyo ni jambo ambalo kimsingi lilikuwa linasubiriwa kwa hamu sana. Nimpongeze sana Katibu Mkuu kwa shughuli hizi muhimu za kiutendaji za Wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lazima tukarabati sio tu uwanja huu na viwanja vingine. Tunavyo pia viwanja vingine na vyenyewe vipo katika mpango mkakati wa kukarabati. Na katika bajeti yetu ambayo tumepitisha mwaka huu 23/24 tumesema tunakwenda kukarabati. Pia tunavyo viwanja katika majiji yetu 7 nchini na vyenyewe tutakwenda kuvikarabati. Viko katika mpango. Ukarabati oye! Michezo oye! Tunapozungumza michezo ni pamoja na miundombinu, ni pamoja na wachezaji. Kwa hiyo hiyo ndio mikakati tulionayo. Hivyo ndugu wanahabari, nitumie fursa hii adimu kabisa kuendelea kumshukuru Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri kabisa, imara na jitihada zake ambazo anazifanya kila siku kuhakikisha kwamba shughuli za michezo zinaendelea kuimarika nchini. Lakini yeye mwenyewe ameendelea kuwa chachu kubwa kabisa katika masuala mazima ya michezo. Tumeshuhudia rais wetu akisapoti maeneo mengi na kutoa maelekezo, tukianzia kwenye sapoti ya magoli vilabu vyetu vya Simba na Yanga imeanza milioni 5, milioni 10, milioni 20. Kocha wetu wa Taifa Stars yupo kwenye bajeti ya taifa. Haya, watu wakienda nje na ndege juu. Kwa hiyo rais wetu amekuwa ni kinara wa chachu ya michezo nchini. Makofi mengi sana kwa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunataka michezo, somo la michezo liwe ni somo kama masomo mengine ambayo yatakwenda kupewa mitihani maalum ya kitaifa. Tunataka vijana wetu waweze kusomea masuala ya michezo. Michezo ni afya. Tunataka tuongeze umri wa maisha ya Watanzania kupitia mazoezi, kupitia michezo. Na sisi kama wizara tumedhamiria kabisa kuhakikisha kwamba tunatoa wataalamu kupitia vyuo vyetu vikiwemo chuo cha Malya na training center mbalimbali. Tunazo academy ambazo tunasajili. Swala la michezo na mazoezi iwe ni jambo ambalo linazingatiwa kuanzia katika familia, katika kaya. Lazima kaya kutenga muda, kutenga ratiba, shughuli za mazoezi na michezo kwa familia. Hili ni jambo ambalo halina umri, halina dini, halina rangi. Kuanzia vijana wadogo wahamasishwe michezo, wazazi tuwape muda vijana, lakini hata watu wazima. Imetosha sasa matatizo madogo madogo, magonjwa minor stroke. Unaambiwa fanya mazoezi, kumbe mazoezi lazima iwe ni sehemu ya ratiba za maisha yetu. Uwanja wetu wa Benjamin Mkapa, kama nilivyosema, miaka 16 iliyopita ulijengwa na serikali ya Jamhuri ya Watu wa China. Uwanja huu ulizinduliwa rasmi kwa matumizi mwaka 2007. Huu ni muda mrefu na miundombinu yake sasa imekuwa ya zamani, inahitaji kufanyiwa marekebisho ili kuendana na mahitaji ya mashirikisho ya mpira wa miguu, yani CAF pamoja na FIFA. Lazima tuende kwenye standard sasa za CAF na FIFA, kwa sababu mtafahamu kwamba uwanja huu unatumika tu sio na sisi Tanzania, lakini hata nchi zingine wanatumia kama uwanja wao wa nyumbani. Wanahabari na Watanzania wenzangu, niendelee kusema kwamba ukarabati huu pia utaendelea kuvutia mataifa mengine ya Afrika kutumia kama uwanja wao wa nyumbani, na tumekuwa tukipokea baadhi ya nchi, mfano Namibia, Burundi, South Sudan, Na hata baadhi ya vilabu nje ya nchi kutumia kama uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo jukumu la kukarabati ni jukumu letu, na sisi tumedhamiria kabisa kwamba tunakwenda kukarabati uwanja huu ili uweze kutumika. Pia ni sehemu ya maandalizi ya mashindano ya ligi ya soka ya Afrika, African Football League, ambayo yanatarajiwa kuanza kucheza kuanzia tarehe 20 Oktoba 2023. Na timu yetu ya Simba Sports Club ndio timu pekee inayoshiriki mashindano hayo kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Hongereni sana sana washabiki wa Simba Sports Club. Na kama mnavyoona sasa hivi tunaendelea na mashirikiano ya kuendeleza michezo na wadau binafsi sehemu mbalimbali. Nimekuwa nikisema mara kwa mara kwamba ninawashukuru sana sponsors wa Simba na sponsors wa Yanga, wameonyesha mifano. Lakini pia tuna mabenki yetu ikiwemo NBC, CRDB na benki zingine nchini. Sasa hivi tunataka kwenda kwenye mashirikiano PPP katika kuimarisha miundombinu na kuendeleza michezo. Hivyo sisi kama wizara, milango yetu ipo wazi. Karibuni tushirikiane, tukubaliane kwenye MOU, sekta binafsi mta chip in katika eneo gani. Michezo ni pamoja na mashirikiano na taasisi binafsi, na hapa nchini tuna taasisi nyingi sana. Kwa hiyo wale waliojenga viwanja akiwemo Azam Complex na wengine tunawapongeza, Mo tunampongeza, GSM wanafanya vizuri sana, NBC wana support Premier League, na hata kampuni mbalimbali ambazo zinafanya shughuli za sport betting na wao wamekuwa vinara kabisa wa kusapoti michezo nchini. Tuendelee kushirikiana. Ndugu wanahabari, serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli imejipanga kujenga viwanja vingine viwili kama alivyosema Katibu Mkuu vipya katika mkoa wa Dodoma na Arusha. Viwanja hivi
Ni maandalizi ya Tanzania kuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON. Tumeshawasilisha maombi ya kuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON 2027 kwa kushirikiana na Kenya na Uganda, na kama tutapewa ridhaa, na nina imani kwamba tutapewa ridhaa ya kuandaa mashindano hayo, hivyo viwanja hivyo vitasaidia. Aidha, tarehe 30 Julai 2023 tunao wataalamu kutoka shirikisho la mpira wa miguu African CAF watakuwepo hapa nchini katika kufanya ukaguzi kwa ajili ya maandalizi ya AFCON. Pia niendelee kusema kwamba ukarabati huu utasaidia kuleta ajira kwa vijana wetu. Jana tumetoka mkutano mkubwa sana wa human capital. Tunafanyaje kuwaendeleza vijana, kuwapa ajira, rasilimali watu. Kwa hiyo hii itakuwa ni sehemu ya ajira ukarabati huu unapoanza. Pia utasaidia kuongeza ajira kupitia biashara kwenye maeneo mbalimbali ndani ya uwanja huu wakati wa matukio ya kimichezo na kijamii yanapoendelea kufanyika. Kutokana na uharaka na umuhimu wa kazi hii kwa taifa letu, nichukue nafasi hii kuelekeza masuala yafuatayo. Kwanza, kampuni ya BCG ihakikishe kazi mnayokwenda kuifanya iwe na kiwango vilivyowekwa na iendane na ubora wa viwango vya CAF na FIFA na ikamilike kwa wakati. Kuna viwango tumekubaliana kwenye mkataba, kwa hiyo twende kwenye zile standard tulizokubaliana. Tunataka uwanja huu uwe ni uwanja bora zaidi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Watu kutoka mataifa mbalimbali waje wajifunze mambo mengi mazuri katika uwanja huu, uwe ni uwanja wa mfano. Lakini kwa upande wa watendaji wangu, wahakikishe mnasimamia kwa karibu kabisa kazi, mkitambua kuwa Mheshimiwa Rais kwa kweli ametoa fedha kwa malengo maalum katika taifa hili. Sasa ile furaha lazima tuwe na uwezo wa kuihimili.
Unachukua kiti umesimama juu ya kiti, viti ni vya kukalia. Hata furaha ikizidi unakalia. Na unapofungwa pia na masikitiko na yenyewe yakizidi ujue jinsi ya kuyaratibu. Unapita kwenye njia, usikanyage vitu kwa sababu mimi ngoja nitoke zangu. Kwa jukumu la kulinda uwanja huu wa Benjamin Mkapa ni wetu sote wa Tanzania. Tunapotumia lazima tuwe na uwezo wa kuutunza, wa kuulinda uwanja huu ili uweze kutumika kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Kila mmoja tukianza kuutumia aendelee kuwa mlinzi wa mwenzake. Yule mtu mwingine anapofanya ndivyo sivyo, akumbushwe kwamba unapaswa kufuata taratibu na kuulinda uwanja huu kama ni alama kubwa sana ndani ya taifa yetu, uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndugu wanahabari na wanamichezo, nimalizie hotuba yangu kwa kuwashukuru kwa kufika na kushuhudia utiaji saini. Yaani lengo kubwa la kikao hiki ilikuwa ni utiaji saini, ambapo ndugu Katibu Mkuu Saidi Yakubu amesaini kwa niaba ya wizara. Hivyo nimpongeze sana kwa utendaji wake na naamini ataendelea kusimamia kuhakikisha yaliyomo kwenye mkataba yanatekelezwa. Na kwa mara nyingine niendelee kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake bora, shupavu kabisa na maono yake makubwa katika swala zima la michezo nchini. Baada ya kusema haya, ninawashukuru kwa kunisikiliza. Kazi iendelee. Michezo oye! Michezo safi!